Bana, tunatokea zetu huko South Africa kwa Zari the Boss Lady kama ilivyo ada, mwanamama ambaye amekuwa na mambo mengi of course, na leo pia ni siku ambayo Zari bana kapewa pongezi mingi sana. So sisi kama Hot Chamber pia tukaona sisi kina nani bana, tuache hizi pongezi ambazo Zari the Boss Lady ameweza kupewa, pia namna ambavyo wadau wamependa hiki ambacho anakifanya. Mimi niseme tu kwamba nitakubaliana pia na kauli ambazo zinatolewa na baadhi ya binadamu kwamba hakuna aliyekamilika chini ya jua, na hiki ndicho kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Anaweza pia kukuboa, lakini pia anaweza kukufanya ukawa na furaha. Kwa wale girls wote ambao mmekuwa mnajifunza mambo mengi kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu of course ni moja kati ya ma superwoman ambao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa wanapokuja kwenye suala zima la kimaisha, lakini pia kwenye suala zima la umaarufu amefanikiwa sana. Sasa bana, Zari amekuwa mtu ambaye anaweza kukukera kwa time ambayo yeye mwenyewe anajisikia, lakini pia anaweza kukufanya ukaenjoy kwa ile time ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajisikia. Wakati una enjoy na beautiful video ambayo Zari the Boss Lady ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni video ambayo ameishare yeye mwenyewe kupitia smartphone yake akimuonesha mwanaye wa kiume. Huyu jamaa anaitwa Pinto, ni mshikaji ambaye pia amekuwa anapendwa na watoto wa kike wengi sana, lakini pia huyu ndio jamaa ambaye juzi hapa tulizungumza mambo mengi sana baada ya mama yake mzazi Zari the Boss Lady kushare na sisi moja kati ya video clip ambayo alikuwa akielezea namna ambavyo anaboreka na kumuona mwanaye huyu ambaye ni giant. Ukimtazama jamaa ambaye anaonekana mwanaume ambaye amekamilika ukimtazama kwenye muonekano, ndio ya ndani mimi na wewe hatuyafahamu. Na mama yake akasema anashangazwa sana kumuona mwanaume mzima kama huyu hawezi kubadilisha spare tire ya gari yangu. Yani alikuwa anaonyesha kama jamani laini laini sana, na watu wakasema do, kweli bana, Zari anajitahidi kuweka watoto wake kwenye mstari na hela zote hizo, lakini anataka mwanaye afungue tairi ya gari. Lakini pia Zari akasema anashangazwa na tabia ya mwanaye huyu wa kiume ambaye anashindwa kufanya hizo kazi. Basi bana, mimi nilikuwa nakukumbusha kile ambacho siku za nyuma hapa mimi nawe tuliweza kukizungumzia. Leo Zari the Boss Lady ameshare na sisi hii video clip ambayo amepewa pongezi nyingi sana. Labda bila kupoteza time ya kwako Mtanzania, tuanze na kile ambacho amekiandika jamaa anaitwa Juma Lokole. Baada ya kushangazwa na kusema da, kiukweli anavutiwa sana namna ambavyo Zari the Boss Lady anailea familia yake. Ameandika kupitia ukurasa wake Instagram Juma Lokole akisema napenda sana Zari anavyoishi na watoto zake. Sasa huyu ni Juma, lakini niko na kile ambacho pia wamekizungumza mashabiki wa Juma wa Zari the Boss Lady, kumradhi, namna ambavyo wanafurahishwa yeye pamoja na familia yake vile ambavyo wanakuwa wanaishi. Kumbuka hawa hawa ndio Watanzania ambao walikasirishwa na namna ambavyo Zari the Boss Lady anawalea watoto wake, ukijumlisha pia na namna ambavyo amekuwa akiyaweka mahusiano yake. Sasa wote chagua wapi ni wapi na kipi ambacho utaamua kushare na mimi na kuniandikia ujumbe sasa hivi. Ukiwasikiliza pia baadhi ya Watanzania hawa hawa ambao wamekuwa wakimsifu Zari na kumkosoa pia ndio hawa hawa. Ebare, noma sana. Nyumbani kwetu Bongo Tanzania, miona niita Samba. Ni rahisi tu kama utataka kuniandikia ujumbe, sehemu imeandikwa comment hapo down, click zeni twende saa. Niambie tu namna ambavyo Zari the Boss Lady pia wewe amekuwa akikuvutia, lakini pia ni vitu gani ambavyo umekuwa ukijifunza kutokea kwenye maisha yake, kwa sababu leo sifikiri kama na wish sana kuona Zari akikosolewa kwa hiki kizuri pia ambacho yeye amekifanya, na ukizingatia pia leo ni beautiful day na ni moja pia kati ya siku muhimu na ni wiki ya ku celebrate Superwoman. Tunaendelea pia kufurahia maisha kwa mtindo huo, so ni vizuri pia kama tutapongezana kwa machache ambayo wanayafanya mama zetu pamoja na dada zetu huko masikani. Anaitwa Allen TZ anasema kiukweli nimetamani sana kama Zari angekuwa na tabia ya kuonyesha. Da, wewe jamaa unataka wanaonyesha watoto kila siku itakuwaje hii? Oh, I say noma sana, noma sana. Sema nimeaminia pia kile ambacho umekizungumza bwana mkubwa, ukisema natamani Zari kama angekuwa ananionyesha, yani angekuwa na tabia ya kuposti watoto zake kila siku wanaishi kwenye maisha ya furaha kiasi hiki. Huyu Pinto bana ni mwamba ambaye girls wengi, ni jamaa ambaye ana wachumba wengi bila yeye mwenyewe kufahamu. Sasa sawa, kuna ujumbe ambao pia ninge wish kama Nikipita nao hapa, huyu Lomi amemwambia Juma Lokole kwamba kaishi na wewe na wakwako kama ambavyo anaishi nao Zari the Boss Lady, sio kusifia sifia tu mara ukosoe, hueleweki Juma Lokole. Da, haya bwana, umetisha. Huyu naye anaitwa Stati anasema Juma, tafuta wakwako na wewe uende ukaishi nao kama hivyo. Huyu anasema yani mpaka raha jamani, ukimtazama Zari the Boss Lady, da, na wish kuwa kama yeye. Sasa wewe ni jambo zuri ukitamani kuwa kama Zari the Boss Lady. Pambana pambana kwa hela yote, au vipi bwana? Hawa ni baadhi ya Watanzania ambao wamevutiwa na kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady. Anaitwa Misira anasema mtoto analinga na mpenzi wa mama. Huyu alikuwa anamaanisha nini? Mtoto analingana, okay. Huyu anasema mtoto analingana na mpenzi wa mamake. Hivi huyu jamaa bwana Pinto ni rahisi kweli kumuita mpenzi wa Zari the Boss Lady yule ambaye tunamfahamu mama kweli, kwa namna ambavyo anamtazama huyu jamaa na mwili wake na ukubwa ambao yupo nao, au vipi? Huyu anamwambia Juma Lokole, anasema kila siku eti napenda Zari anavolea watoto napenda. Sasa Juma, embu kama unaweza zaa wa kwako na wewe. Da, afu hapa chini kamsindikiza na bonge moja la jitusi. Okay, sawa bana, hawa ni Watanzania. Huyu anaitwa Fusi anasema hii toto ni giant hadi raha du. Bana, nimefanya hivi nikikujuza pia namna ambavyo Watanzania ni